Serikali imesema kuwa inachukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha inakabiliana na changamoto ya upatikanaji wa chakula kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha nchini na tayari tani za chakula 200,000 zimekwisha nunuliwa. Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa kilimo David Silinde wakati akijibu hoja iliyohoji hatua zinazochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za mvua ikiwemo upungufu wa chakula.
Nchi yetu imekuwa ikijitosheleza kwa chakula kwa kigezo cha upimaji wa utoshelevu, yani self-sufficient ratio, kati ya asilimia 112 hadi 126 kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo. Aidha, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kusababisha upungufu wa mvua na kuhatarisha usalama wa chakula, serikali inaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Moja, kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kutoka hekta 727,280 kwa msimu wa mwaka 2022/23 hadi kufikia hekta 1,200,000 ifikapo mwaka 2025. Kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora za mazao zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi na usambazaji wa mbolea kwa mpango wa ruzuku, na kuimarisha miundombinu ya uhifadhi wa mazao ya chakula kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kutoka tani 360,000 hadi tani 500,000 ifikapo mwaka 2025. Hadi kufikia Aprili mwaka 2024, NFRA imenunua na kuhifadhi tani 294,069 kwa ajili ya kusambazwa katika maeneo ambayo yatabainika kuwa na upungufu wa chakula.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Asante sana kwa majibu mazuri ya serikali. Sasa napenda kujua kutokana na athari za mvua, mwaka huu mvua zimekuwa nyingi na maeneo mengi yameathirika. Je, serikali imejipangaje sasa kutambua mahitaji halisi ya chakula katika mikoa mbalimbali ambayo imepata athari za mvua nyingi? Lakini pili, je, serikali ina mpango wa kujenga mabwawa mangapi mwaka huu ili sasa tuondokane na hizi changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na mvua nyingi, wakati mwingine zinaleta madhara, wakati mwingine zinakuwa mvua chache. Sasa serikali mwaka huu wa fedha itajenga mabwawa mangapi nchi nzima pamoja na jimbo la Kalenga? Asante sana.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kupitia kamati za maafa za wilaya zimepewa jukumu la kutathmini mahitaji ya chakula katika maeneo ambayo yameathirika sana na mvua ambazo zinazoendelea, na baada ya hiyo tathmini huwa zinaletwa kwetu wizarani na sisi tunapeleka NFRA kwa ajili ya kupeleka chakula cha msaada kama ambavyo tumefanya kule Rufiji, maeneo ya Mlimba na kule Kibiti. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri ambavyo tutakuwa tunapata ile taarifa ya tathmini. Lakini katika mwaka wa fedha huu serikali imepanga kujenga mabwawa 100 ya umwagiliaji ikiwemo katika jimbo la Kalenga, na tunaendelea kuyatangaza kila wakati, na tunafanya hivyo ili kusaidia sasa hizi changamoto za mvua nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.